Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na nipo na Hansi Rafael, tunayo mengi kimichezo kuzungumza hapa. Habari yako mwana michezo, mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera, lakini kuambia kwamba PMBet ndo mchongo wa mjini, kisha kama unajisajili kupitia website ya pmbet.co.tz ama *149*23#. Hans, mambo vipi?
Kama kawa mzima?
Mzima?
Ya, niambie.
Uko poa?
Shwari. Mbona unang'aa sana leo?
Heri ya mwaka mpya. Ah, bwana usinifanye mimi niokote sasa hivi.
Au mwaka mpya na mambo mapya? Au sio? We mtu hatari we.
Nimegrow.
Eh, sio mchezo.
Kweli? Mwaka mpya unasemaje ndugu yangu?
PM mambo mazuri.
Kama wewe tu.
Au sio? Sisi wote si wa PM.
Unatulipa ujue.
Au sio?
Unatulipa mishahara. Au unakataa?
No, amna, ni kweli.
Sawa, Hansi, mimi natamani kusikia mengi zaidi. Ni dirisha dogo la usajili na limeshafunguliwa rasmi. Tunaona namna gani ambavyo vilabu mbalimbali vinajaribu kufanya maboresho, maana ni dirisha la kufanya maboresho kwa makosa ambayo yameangaliwa ama kuzidisha nguvu zaidi kwa kila timu kwa ajili ya kuelekea kujiimarisha vizuri kurejea tena kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tukianzia kwa upande wa Simba na Yanga ambao tayari tumekushaona wameanza, tetesi ni nyingi, lakini Young Africa ambao tayari wameshatangaza baadhi ya nyota ambao wataungana nao msimu huu katika dirisha hili dogo la usajili. Unaonaje usajili wa msimu huu?
Usajili wa msimu huu, kwa maana dirisha hili, watu wanajaribu kuongeza nguvu. Kama ambavyo umezungumza, Yanga kuna wachezaji waliingia dirisha kubwa, seems like hawaja click. Amekuja mwalimu mpya pia na dimandi zake, anataka wachezaji ambao wana uwezo wa kupress, wa rate yao iwe juu zaidi. Watu kama kina Doumbia wana talent, lakini work rate yao bado ni changamoto. Unajua Simba na Yanga hakunaga project za muda mrefu, so ni muda wao kuweza kuwapisha wengine wapya, you see, kwa sababu ni vilabu ambavyo vina pressure sana. Of course Yanga wamemsaini Damaro, Marouf Tchakei pia anaingia, Emmanuel, anaitwa Emmanuel na
Mambo? Mwamnyengo.
Mwamengo, yes, naye ameingia.
Mwambengo.
Damaro nadhani ataisaidia Yanga defensively kwa sababu ni pure number 6 na Yanga wanacheza zaidi kwenye 4-3-3 chini ya Pedro.
Yeah.
So Damaro ni aina ya 6 ambaye anaweza akasiti akalinda ile back four yote afa akawaruhusu namba 8 wawili au namba 10 wawili wanaocheza mbele yake. Ni aidha ni Duke Abuya na Tchakei au Duke Abuya na Mudathiri au Tchakei na Mudathiri, yeyote waende kushambulia zaidi. Na of course ni midfield ambayo inaweza kuwa ina balance kwa sababu mimi naamini zaidi kwenye 4-3-3 unahitaji kuwa na viungo watatu wenye sifa tofauti. Unahitaji kuwa na defender, kiungo ambaye ana uwezo wa kudefend kweli kweli, kuzuia. Damaro anafanya vizuri. Unahitaji kuwa na controller. Of course hapo kwenye controller itabidi make Yanga sasa hivi hamna Khalid Aucho, nani ana control tempo nzima ya Yanga?
Watu
I don't think kama Duke ni controller. Controller ni type ya Aucho, type ya mtu kama Fabrice Ngoma, yes, Akaminko kidogo.
Ngoma.
Ni aina ya watu ambao wana uwezo wa kucontrol tempo nzima, yani wakaamua timu icheze vipi, you see.
Kubadilisha hali ya mchezo.
Lakini pia unahitaji kuwa na creator, kiungo mbunifu. Kwa hiyo kwenye 4-3-3 ya Yanga, Damaro nadhani atafit kwa sababu ni pure number 6 na ana uwezo wa kudumisha ulinzi na kitu ambacho kitampa uhuru zaidi wa kwenda mbele Duke Abuya, kwa sababu naturally Duke ni box to box midfielder, lakini Yanga wamekuwa wanamtumia kama sitting midfielder, kitu ambacho hata yeye mwenyewe sijui kama ana enjoy, ingawa anacheza vizuri, lakini siamini kama ana enjoy. Nadhani Duke ana enjoy zaidi kupata uhuru wa kwenda mbele zaidi. So ukimletea Damaro ambaye anaweza kusit na kuprotect ile back four yote, basi muda na Tchakei au Abuya na Tchakei wana uwezo wa kupata uhuru wa kwenda kushambulia zaidi mbele.
Ni sajili ambazo zimeshtua watu wengi sana, haswa kwa upande wa mashabiki wa Young Africa, maana tunaona maboresho yamekuwa makubwa zaidi kulingana na ule usajili ambao wameufanya Young Africa, dirisha kubwa la usajili. Unadhani Hans, Young Africa watakuwa wamefeli ndani ya dirisha kubwa na wanaamua kurekebisha makosa yao, ama tuseme tu ndo hali ya timu?
Unajua kufeli, mchezaji anafeli vipi bila kupata nafasi ya kucheza, nafasi ya kutosha?
Unamhukumu mchezaji kama amekuonesha kitu ambacho pengine hujategemea?
Mchezaji unamhukumu pale ambapo umempa nafasi ya kucheza afu hajaonyesha. Sasa hawa wa Yanga bado hajapata nafasi ya kutosha. Mtu kama Balla Conte, lakini always huwa anazungumza kwamba Tanzania hakunaga project, Hamna project za muda mrefu, hazipo. Ni big results now. Njoo miezi miwili, mwezi mmoja, onyesha. Usipoonyesha you are fired.
Unadhani Yanga walikuwa wanahitaji mchezaji ambao watampa muda zaidi ama walikuwa wanamhitaji mchezaji ambaye atapiki kwa muda mfupi?
Yaani sisi ligi yetu jinsi ilivyo, na hususan kwa wachezaji wa kigeni, hawataki wale watu wakuja kusubiri. Ni njoo uwashe. Kwa hiyo wewe ukija unataka kusubiri, kazi unayo. Ndio pale watu wanakupeka Singida. Na ukishasikia watu wanakupeka Singida, ndo njia hiyo, ndo mwisho, bye bye.
Pengine unaenda kwa ajili ya kupoa muda, game time.
We nani yuko wapi? Nani huyu mshambuliaji alikuwaga No.
Gede, Joseph Gede.
Alitokaga South Africa. Mzambia. Kambole.
Oh.
Kambole yuko wapi?
Ameshindwa pia kuonesha.
Yule mkongomani winga nani ameondoka mwishoni mwa msimu. Mkongomani alikuja Januari yule nani?
Ambaye ametoka Singida?
Ikangalombo.
Ikangalombo.
Yuko wapi? Pelekwa kwa mkopo ndo bye bye hiyo, ndo umeondoka. Hamnaga mkopo Simba na Yanga kwamba utarudi. Hamna.
Kwa unataka kuniambia hata Andrew Boyeli naye pia pengine ikawa hivyo hivyo?
Andy Boyeli confirmed ameondoka Yanga. Amevunja mkataba wake wa mkopo.
Ni kweli amefeli ndani ya Young Africa?
Yeah, of course, kwa sababu kuna mechi alipata lakini kiukweli hakuimpress kwa 100%. Nadhani Yanga wamefanya jambo sahihi kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine namba 9 ambaye atawasaidia. Unajua Yanga wana mechi za kimataifa, inawezekana waangalie zaidi ligi, lakini kimataifa una FAR Rabat, una National Al Ahly, haujajua kama utavuka unaenda robo finali huko unakutana na kina Mamelodi, lazima uwe vizuri. Kwa nadhani Yanga wanaangalia hicho kwamba tuondoe watu ambao wameshekisheki tulete vyuma vipya.
Kipi kiliangaliwa sasa kwake kwa upande wake? Maana pengine ilitegemewa kuwa replacement ya wale striker ambao ama kuja kuongeza nguvu kwa wale ambao walikuwepo pale, lakini tunaona kama Yanga ameferi. Pengine kipi ambacho sasa kilishindwa kuonekana kutoka kwake?
Boyeli alimtaka ni yule kocha. Yule kocha Mfaransa Folz. Folz kanyolewa, watu waliobaki hawamuelewi. Kwa hiyo naye wamemnyoa. Naye wamemnyoa.
Asi Mohamed Doumbia pamoja na kina Conte hawa walikuja na ulizungumza vizuri mabala mapya mjini hapa, pengine itakuja kutikisa kama walivyotikisa kina Aucho, kina Max Nzengeli, kina Pacome Zouzoua, lakini tumeona wamefeli. Tunasema wamefeli kwa sababu klabu yenyewe inadhihirisha ili tetesi za kuachana nao, pengine kuwatoa tena katika timu yao.
Kwanza mashabiki inabidi waelewe mpira wa Bongo jinsi ulivyo. Anaweza kuja hapa Jude Bellingham na akafel. I'm telling you. Anaweza kuja hapa akafel. Bongo, mpira wa Bongo una mambo mengi sana. Mpira wa Bongo una mambo mengi, lakini pia wachezaji hawapewi muda wa kutosha wa kujitafuta. Kwa hiyo sisi ambao tunasema mabalaa mapya ni rahisi kuonekana tumefeli na sisi, lakini sio kweli, ni mpira wa Bongo. Mpira wa Bongo una mambo mengi sana. Ukienda kumhoji mchezaji wa zamani ambaye amecheza ligi ya Tanzania au aliyekuwepo sasa hivi atakwambia, hata wachezaji wenyewe wanakuambia mpira wa Bongo. Kuna mchezaji mmoja mkubwa sana nilikuwa nazungumza naye, ni mkubwa kwenye hii ligi. Akaniambia, mpira wa Bongo sio rahisi watu wakuache uwe star. Aliniambia hiyo kauli. I swear, aliniambia hiyo kauli. Sio rahisi watu wakuache uwe star.
Kwa hiyo kina
Yaani pale mwanzoni pale watu wanakuimba imba nini pale. Ni changamoto sana. Kwa sababu mtu kama Pacome. Pacome unajua aliingia mdogo mdogo. Pacome dakika 10 za mwisho, 20 za mwisho hakuimbwa sana kwa sababu kuna watu waliimbwa sana kwenye ile dirisha. Baadaye alivyokuja ku click tayari kaishaingia kwenye mfumo. Aziz Ki ulimuona alivyoingia Yanga? Aliimbwa sana. Msimu wake wa kwanza ikawaje? Yule alikuwa anamwacha mwishoni mwa msimu. Akaomba kubaki Yanga, msimu wake wa pili akaenda kuuwasha baada ya kuzoea. What if Yanga wangemwacha msimu wake wa kwanza wangekipata kile cha pili? Wewe ulimuona Mavambo wewe? Hivi leo utaniambia Mavambo hana talent ya kucheza Tanzania?
Dibra.
Mavambo kaimbwa mwanzoni pale. Imbwa imbwa ndo star wa Simba. Afu Okejepha.
Hivyo hivyo.
Mpira wa Bongo na mambo mengi sana she.
Kwa namna hii unaona Yanga inarudi ikiwa bora zaidi msimu huu?
Wow, yeah, kwa sababu Yanga unajua kinachowasaidia bado wana mgongo, ule uti wa mgongo bado upo. Golini Djigui Diarra, Jobu Baka, kwenye midfield Duke Abuya, Mudathir Yahya Basi, Prince Dube, Pacome. Yani unaona ule uti wa mgongo wa timu bado uko pale. Kwa hiyo hata maingizo mapya yakija yakadelay, timu itakosa energy tu kwenye baadhi ya maeneo.
Lakini bado timu itaendelea kuperform kwa sababu uti wa mgongo bado uko pale.
Tunaona Simba wao kama hawana kasi sana katika kufanya maboresho. Ni kweli hawana sehemu nyingi za kuzifanyia maboresho?
Huoni kasi mtandaoni, lakini Simba wanafanya kazi, wanatafuta wachezaji wapya.
Tetesi zinazungumzwa. Pengine wanategemea kurudisha baadhi ya nyota ambao waliondoka, Clatous Chota Chama. Lina ukweli kiasi gani ile Hans?
Simba wamefanya mazungumzo na Chama na wanataka kumrudisha, na I think ni jambo ambalo linaweza likakamilika kwa sababu Simba wako serious. Wanataka kumrudisha.
Unadhani ni wakati sahihi kurudi kwa Chama ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Ningekuwa mtu anayefanya maamuzi ningekwambia Chama asirudi kwa sababu umri ushasogea. Simba anahitaji damu changa ambayo inaweza kufanya vizuri. Tendo cha kwenda kumrudisha Chama means nyie mnaosajili mmefeli kupata mtu sahihi kama Chama. Ndio definition yake. Yes.
Kwa upande wa Simba, tofauti na maeneo ambayo yanazungumzwa, unadhani wapi ambapo Simba wanaegemea sana kwenda kufanya maboresho msimu huu?
Eneo la kiungo, Jean Charles Ahoua na Maema wanatajwa kuondoka. Mzamil naye anatajwa kuondoka. Tayari hapa kuna Bright Anukani kiungo kutoka Uganda, kuna Charles Ouma kiungo kutoka Police Kenya, wamekuja kufanya trial. Anahitajika Diomande, anahitajika Keyekeh, anahitajika Chama.
Diomande kutoka Singida.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukaona Simba ambavyo wanajaribu kurekebisha eneo la kiungo.
Singida kama inafilisiwa sana Hans.
Sasa Singida si mwembe wa uani. Mwembe wa uani ni wewe tu unachagua uchume embe la juu au uchume embe la chini. Wao Singida wako tayari. Wao si mmoja tu. Njoo chukue baba.
Kwa timu ambayo ina malengo inaweza kufanya vitu kama hivyo.
Sasa wao hatujui malengo yao ni yapi. Hatujui malengo yao Singida ni yapi. Inawezekana ni timu ambayo imekuja kuwa academy kwamba inaleta wachezaji wazuri afu inagawa kwa Simba na Yanga.
Sawa, Hans.
Inaonekana Singida wanaipenda sana Simba na Yanga. Yaani wanaipenda sana Simba na Yanga.
Wanafanya kuichangia.
Singida? Singida wanaipenda sana Simba na Yanga. Yaani sijui wanaipenda, sijui wanaihofia, sijui wanaiogopa, mimi sielewi. Yaani ni simu moja tu. Na hii inakuonesha bado Singida ni timu ndogo kwa sababu timu kubwa haiwezi kuafford kufanya hivyo vitu. Timu kubwa haiwezi kuafford kupoteza wachezaji wanne watano ndani ya dirisha dogo. Tena unawauzia wapinzani wako wakubwa. Haijai kutokea sehemu yoyote.
Hans, sajili yako bora ambayo mpaka sasa hivi unaisikia na una uhakika nayo kwako, ambao unaiona inaenda kuja kuwa balaa jipya mjini kama ambavyo unasema ni ipi?
Kama Diomande ataenda Simba, utakuwa ni usajili bora sana.
Idris.
Na Damaro kwenda Yanga. Good signing.
Hizo ndo sajili zako bora.
Yeah, mpaka nao. Yeah.
Chama kurudi Simba?
Hapana.
Yes, yani wewe kwako unaona?
Hapana, hapana, hapana. Wamepiga hatua 10 kurudi nyuma Simba hapo.
Ungekuwa umeambiwa utoe ushauri kwenye hili.
Ninge suggest Simba waende sehemu nyingine wasajili. Ni bora msajili hata huyo kiungo kutoka Police Kenya.
Kuliko Chama.
Yeah, sure. Umri umeenda, yule tayari ni father, anakuja kula pensheni anaondoka. Huo mshahara ambao unamlipa Chama unaweza kulipa wachezaji vijana watatu kaja kukusaidia.
Au kuondoka?
Ni mchezaji mzuri ambaye nampenda na ningetamani abaki Simba.
Singetamani aondoke.
100%. Simba kuna wachezaji wanakuwa na waachia baada ya kusikia maneno ya mashabiki. Oh, huyu sio hawezi kufanya nini, afu baadaye wana click. Mwangalie Che Malone Fondoh pale anachokifanya.
Ipi siri ipo nyuma ya Kibu Dennis?
Bado iko chini ya carpet. Ikikamilika utaona na break.
Kila msimu tunategemea tunasikia sikia tu haya Young Africa. Ni kweli mchezaji ambaye anahitajika sana kwa upande wa timu ya Young Africa?
Kutoka wapi?
Kutoka Simba, Kibu Dennis.
Haiwezekani ku Okay, iache kama ilivyo.